Again, ladies and gentlemen, tunakutana tena on air kutokea hapa Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza wena kutokea hapa Bongo Media 1 is all about interview ambayo alifanya mkali wa Limes maarufu kama Afande Sele all the way kutokea kule mkoani Morogoro. Bana, by the way, kwa wale ambao mnafuatilia kurasa za social network lakini pia mnafuatilia online TV, mtakumbuka kwamba siku kadhaa zilizopita msanii Afande Sele kutokea kule mkoani Morogoro alifanya interview na vyombo vya habari, lakini moja ya swali ambalo Afande Sele aliulizwa bana ni kuhusu ushindani uliopo kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, ambapo Afande Sele akaulizwa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz ambaye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, lakini pia na hasimu mwenzake maarufu kama Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini pia mtu mzima Afande Sele by the way akajibu akaika wazi ya kwamba hakuna ushindani uliopo kati ya msanii Alikiba pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Akasema kwamba watu wasimlinganishe msanii Alikiba pamoja na msanii Diamond Platnumz, na akaeka wazi ya kwamba anayemletea ushindani au changamoto kwa sasa ni msanii Harmonize na sio Diamond Platnumz. Bana, kwa wale mashabiki wote wa msanii Alikiba all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote, bana Afande Sele anatuambia kwamba ye binafsi anachokiona kinachoendelea kwenye tasnia ya game hii ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, ushindani uliopo ni kati ya Diamond Platnumz na mtoto wake maarufu kama Harmonize aka Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide na sio Alikiba na Diamond Platnumz. Lakini pia akaulizwa kwa nini, akasema kwamba Alikiba level zake this time ni kama msanii Ben Pol, ni kama msanii Belle 9 na sio kumfananisha na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia akaweka wazi ya kwamba Alikiba ni msanii wa kizamani, huwezi kumlinganisha na msanii Diamond Platnumz. Na akasema Alikiba ni msanii tu ambaye yupo tu kwa sababu ni msanii ambaye ametoka kitambo na mziki wake anafanya mziki wa kizamani, so kama mziki ambao anaofanya msanii Diamond Platnumz, msanii Harmonize na wasanii wengine, so level zake ni kama Belle 9 tu. Bana, hayo ni maneno ambayo Afande Sele ameyaongea katika hiyo interview. Ukipita huko YouTube ukisearch hiyo interview ya Afande Sele, naamini utaipata na utasikiliza kile ambacho Afande Sele amekiongea. Sasa kauli yake hiyo kiukweli mashabiki wa Alikiba wameipokea kwa taswira mbaya zaidi, kumuona msanii ambaye ni kioo cha jamii, lakini pia ni msanii mkongwe kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, ni msanii ambaye anaheshimika, kuweka wazi au kuzungumza kwamba msanii Alikiba level yake ni kama Belle 9, Ben Pol na wasanii wengine. So mashabiki wa Alikiba design fulani kama wametokea kumclash sana msanii Afande Sele na wengi wamemrushia mapovu kweli kweli. Lakini kwa ule upande wa pili nazungumzia kule usafini, kwa mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz, wao binafsi wameshangilia na by the way wameweza kuposti hiyo interview ya mtu mzima Afande Sele kwenye zile peji zao, by the way kuwatambia mashabiki wa Alikiba kwamba mmesikia kile ambacho mtu mzima Afande Sele amezungumza katika hiyo interview. Na kiukweli Kwenye industry ya muziki Bongo Flava unafahamu ya kwamba unapokuwa umemgusa Alikiba vibaya au kamzungumzia Diamond Platnumz vibaya, bila shaka utapambana na zile timu. By the way, unajua kuna timu Mondi lakini pia kuna timu Kiba, na hizi ni timu ambazo kiukweli zina nguvu kweli kweli, hasa tu pale ambapo unapokuwa umemzungumzia vibaya msanii wao. Na wasanii wengi kwenye kiwanda hichi cha muziki Bongo Flava wamekuwa wanakwepa yale maswali ambayo yanamhusisha direct msanii Alikiba, lakini pia yanamhusisha direct msanii Diamond Platnumz. Sasa kwa Afande Sele alivyoulizwa kuhusu ule ushindani uliopo kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, yeye binafsi amekataa kabisa, akasema hakuna ushindani uliopo, lakini ushindani uliopo kwa sasa hivi ni wa Diamond Platnumz na Harmonize, akiweka wazi ya kwamba Harmonize ndiyo msanii ambaye this time amekuja kumletea changamoto msanii Diamond Platnumz na sio Alikiba ambaye ni msanii wa kizamani. Bana, hayo ni maneno ambayo yamezungumzwa na mtu mzima Afande Sele na sio mimi ambaye nakusogezea mchongo huu Rena kutokea Bongo Media 1. Lakini pia DJ wa mtu mzima Harmonize maarufu kama DJ7 na pia kupitia moja ya interview aliweka wazi baada ya kuulizwa kwamba msanii namba moja kwa sasa ni nani kwenye industry ya muziki Bongo Flava, yeye binafsi akaja akamtaja Harmonize, akasema Harmonize ndo msanii namba moja, lakini ndio msanii ambaye this time amekuja kuvunja ule utawala wa mtu mzima Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Na akaulizwa kwa nini, akasema Harmonize kwanza kwa mwaka uliopita tunazungumzia 2020 aliondoka Usafini, na baada ya kujiondoa Usafini akaja akaanzisha record label yake inayofahamika kama Konde Music Worldwide, na baadaye akaja akamsaini Country Boy, Country Wizzy, akamsaini Ibra, akaja akamsaini Chidi, akamsaini pamoja na Kili. Lakini pia akaweka wazi ya kwamba Harmonize ndio msanii ambaye alirelease album kali kwa mwaka uliopita, tunazungumzia 2020, akisema kwamba ni album kali haijawahi kutokea kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. So I don't know kama hizi taarifa ambazo zimekuwa zikitajwa na wasanii hawa zina ukweli wowote kwamba hakuna tena ule ushindani wa Diamond Platnumz na Alikiba, lakini pia Harmonize ndo amekuja kuwa mshindani mkubwa wa msanii Diamond Platnumz. Bana, niachie maoni yako hapa chini. I mean comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia share kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.